Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko katika hali hiyo, na tunachokitarajia ni kwamba tufanye vizuri, kwa sababu msimu uliopita tumeweza kushinda ndani all domestic trophy hapa ndani, na hilo ni jambo ambalo tunahitaji kulimaintain katika msimu huu. Lakini jitihada kubwa sana ni kuona namna gani tunacheza mashindano ya kimataifa na tunafikia kwenye ngazi ipi, ili kuwe beta kuliko mara ya mwisho tumeshiriki. Sasa katika hayo yote ni lazima tuwe na timu ya kushindana ambayo technical bench yetu ilikuwa na jambo hilo, na the last minute decision na Mungu akasaidia ikawa imefanikiwa. Yalingana na technical bench, kwa sababu ile technical bench ni kubwa na wao ndio wanaona namna gani timu inapocheza tofauti na sisi. Labda sisi tungeuliza kwa viongozi kusema tuongeze mtu sehemu fulani, wao wanasema hapana, hapa tukikaa inatupa udhibiti nzuri, kwa sababu tutakuwa na uwezo wa kuona namna gani tunawapumzisha. Kikubwa hapa ni kuona tunapokwenda kwenye hizi front ambazo tumejiwekea matarget, ni kwamba hawa ni binadamu, sio mashine, wanachoka. Kwa hiyo zile replacement lazima ziwe replacement ambazo akipumzika huyo akicheza yule, mwalimu anapata kile anachokihitaji. Ndicho technical bench inachokitafuta. Naamini kwa kiwango kubwa sana ndicho wanayanga wanachokihitaji. Wanayanga wanahitaji furaha, hawahitaji majonzi, ingawa mpira wakati mwingine unakunyima hiyo furaha. Sasa tusiiwekee hiyo chance kwamba tukasema tujitahidi tunavyowezekana tufanye lile ambalo mwalimu analihitaji, ili mwisho wa siku tuweze kuwa na swali la kuuliza. Vinginevyo utakuwa huna swali kama unafanya kazi management, alafu mwalimu anahitaji X, huku unampa Y, alafu mwisho anapata less than what he is supposed to get, unashindwa kumuuliza maswali. Lakini kama anapata less na kile chokihitaji alipewa, then unakuwa na uwezo wa kuhoji, kwa sababu ndio binadamu ulivyo, unahoji pale unapozea.
Na Kawemba, mpaka kufika jana ukimjumlisha na Tuisila Kisinda mmefikisha idadi ya wachezaji 14. Pengine hapo tusaidie, wawili wataachwa kwa maana ya zile kanuni za TFF kwamba wachezaji 12 wa kigeni, ama hii imekaje kaje, Saad Kawemba?
Kwetu hilo kwanza nataka tuelewane vizuri. Klabu inaweza kusajili hata wachezaji milioni au hiyo haina tabu kabisa. Itawasilisha wangapi kwenye shirikisho, hiyo ni swala lingine. Sasa sisi kama tumesajili hawa wanakuwa ni mali ya kwetu, alafu wangapi tunapeleka kwenye shirikisho ni swala ambalo tayari tulishafanya maamuzi wapi wa shirikisho, kwa sababu sisi tulikuwa kiufundi ni kwamba wakati za mechi zetu za mazoezi, kama mechi hizi sisi tunazicheza za ni closed door, kwa hiyo haziko wazi kwa watu wengi. Sasa through that tumepick some injuries na inaonekana kabisa hizi injuries haziwezi kutupeleka vizuri, kwa hiyo ikabidi lazima tuwe na replacement kwa haraka zaidi ili tuweze. Sasa inawezekana haziko wazi huko nje, lakini ndani ya management, sababu tuna access na hilo, sisi kwa tunafahamu, na mwalimu anakuwa kwenye benchi anasema, daktari anasema hapa tutahitaji miezi mitatu, hapa tutahitaji nusu mwezi, hapa tutahitaji muda huu. Sasa kipindi hicho ambapo tunamuuguza huyo, tunafanya nini? Sasa ni lazima tufanye maamuzi, na ndio haya yaliyotumika. Kwa hiyo hao wengine wote ni mali ya klabu, wote wataendelea kuwepo, watahudumiwa na klabu, watatibiwa na watafanyiwa kila kinachowezekana ili waweze kurudi mchezoni. Dirisha dogo itakuwa sawasawa.
Jicho langu la kiuandishi limebaini kwamba Kambole pamoja na Yakuba hawa ndio ambao panga limewapitia.
Kwa bahati nzuri sana tutumie maneno, sio maneno makali, maneno malaini. Hakuna ambaye anapanga panga, maana yake unaondolewa ndani ya klabu ya Yanga. Ni kwamba unakuwa tunafanyia soft landing, kwamba lazima tukuwekee afya yako inakuwa salama ili uweze kuendelea kufanya kazi yako. Kazi ya mchezaji kuna mpira. Sasa hivi za mpira mchezaji kwa mgonjwa, kwa lazima tuhakikishe kwamba wachezaji wetu wanakuwa katika afya inayokubalika, daktari approve kwamba sasa hapa tunaweza tukaenda, na wao wawe na furaha ya kucheza huo mchezo wenyewe na kupata maisha yao yaendelee.
Na sasa bila shaka amesikika uzuri kabisa Saad Kawemba na kwa utulivu mkubwa akijibu maswali kwa kile ambacho wamekamilisha hasa katika pilika pilika za usajili baada ya dirisha lile kufungwa, na Tuisila Kisinda ndio mchezaji ambaye aliongezwa katika namba ile ya wachezaji ambao watakwenda kuiwakilisha Yanga katika msimu huu. Sawa sawa bwana. Na umesikia hili swala la idadi ya wachezaji 14. Wawili ambao wapo na ambao wanaendelea na matibabu, lakini wao wana uwezo wa kusajili hata wachezaji milioni 1 mpaka 100, watajua wenyewe tu jinsi ambavyo watawatumia na jinsi ambavyo watakwenda kuwasajili. Lakini swali kubwa ambalo linabaki hivi sasa ni baada ya Tuisila Kisinda kurejea katika uzi ule wa Young Africans katika nafasi Za mawinga. Nafahamu kuna pilika pilika zinaendelea pale.
Yeah.
Pengine bado waliona Yanga wanahitaji kuwa na mtu mwingine katika eneo la winga wa kulia, inawezekana.
Nafikiri kwa sababu ya wengine, sio kwamba waliokuwepo hawakuonyesha kile kiwango kile cha juu sana. Jezi Moloko anafanya vizuri kwa work rate yake uwanjani, kasi yake, anawapa Yanga kitu kingine tofauti. Issue ni kwamba anapokosekana, na kabla of course ukichukulia labda msimu uliopita alipokuwa akikosekana labda Jezi Moloko, afu unaona, nafikiri mimi kwangu mimi Crispin Ngushi, Diki Ambundo bado hawakuonesha ile namna ya kusema sasa Moloko kukosekana jezi sisi tunaichukua mazima kabisa. Kuonesha ile Faridi alikuwa in and out, muda mwingine anacheza fullback wa kushoto, muda mwingine attacking midfielder, ni kama vile ile namba hajaiwekea cement kabisa kwamba hii mimi ni ya kwangu. Kwa hiyo Yanga mikono yao imelazimishwa kwamba okay, basi inabidi tuwe na option zaidi, sije tukakaa muda ambao tunaona akikosekana mtu fulani sehemu nyingine labda tukawa tuna wasiwasi. Wanataka kwamba yani hata mtu akikosekana yule lazima anamwambia daktari, naomba nipone haraka ili nirejeshe namba yangu. Nafikiri sio tunasema the more the merrier. Unapokuwa na wachezaji wengi wazuri ni better, kwa sababu ushindani unakuwa mkubwa sana wa kuwania namba, na kama ushindani unakuwa mkubwa baina ya mchezaji na mchezaji, maana yake standard ya wachezaji inakuwa inapanda, hakuna mtu anayetaka kukaa benchi. Kwa kama unaona hamna mtu anayetaka kukaa benchi, automatically kikosi kinakuwa bora.
Sawa sawa, kikosi kinakuwa bora.